Mkuu wa wilaya ya Songea mkoani Ruvuma Benson Mpesya ametoa wito kwa walimu wa shule za sekondari za wilayani humo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu wahakikishe wanaikwamua manispaa ya Songea kutoka nafasi ya mwisho kimkoa katika matokeo ya kitaifa ya kidato cha nne mwaka huu. Mwandishi wetu Noela Njawa ameandaa ripoti yenye ufafanuzi kamili.
Tusaidiane katika kuzijua hizi changamoto, alafu tuzibadilishe kwa pamoja ziwe fursa ya sisi kufanya vizuri mwakani.
Akizungumza katika mkutano wa tathmini ya elimu ya wilaya ya Songea, mkuu wa wilaya hiyo Benson Mpesya amesema sasa sio wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kutathmini kwa nini shule za sekondari za wilaya ya Songea hazijafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa ya kidato cha nne.
Sidhani manispaa yetu kwamba iko remote kuliko Namtumbo au Tunduru au Nyasa au mahali gani. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tujipange. Tuna matatizo gani? Sisi tunatakiwa tuwaongoze wote wale, tuwe juu, kwa sababu ya mazingira tuliyomo yanaruhusu ufundishwaji, yanaruhusu kufanya vizuri.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya ya Songea amesema kwa matokeo hayo inachangia kwa wahitimu hao wa kidato cha nne kukosa nafasi ya kuendelea na elimu ya juu na hivyo nafasi hiyo kutumiwa na wahitimu wa wilaya nyingine za mkoani Ruvuma.
Hali ya namna hii ikiendelea namna hii ya kutofaulisha, ina maana hata nafasi ya kuwapeleka watoto wetu kwenye vyuo vingine, vyuo vya ualimu, vyuo vya VETA na vyuo vingine, tutatoa nafasi kwenye wilaya nyingine. Sisi hapa tutakuwa ni wasindikizaji, kitu ambacho mimi sikubaliani hata kidogo.
Afisa elimu sekondari manispaa ya Songea Leo Mapunda amesema taaluma bora inapatikana kwa uwepo wa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na walimu kujituma, wanafunzi kusoma kwa bidii na wazazi au walezi kutoa ushirikiano kwa pande mbili hizo. Pia amebainisha matokeo yaliyoweka manispaa hiyo katika nafasi ya mwisho kimkoa kwa matokeo ya kitaifa ya kidato cha nne.
Kwa hiyo kwa matokeo tuliyopokea, hesabu yetu inatuonyesha ufaulu wetu ni asilimia 68.2. Labda tu niseme kulikuwa na viwango vimewekwa na matokeo makubwa sasa. Mwaka 2013 14, mtihani 2014 Novemba, ilitakiwa tufikishe asilimia 70. Sisi tulifikisha asilimia 68.3, chini ya kiwango kwa alama 1.7. Lakini 2015 tulitakiwa tuwe tumefikisha asilimia 80. Hesabu zetu inatuonyesha tuna asilimia 68.2, tofauti ya asilimia 12.
Tathmini ya elimu ni moja ya fursa ya kuboresha kiwango cha elimu ili hatimaye matokeo makubwa sasa yafikiwe. Nikiripoti kutoka Songea, mimi ni Noela Njawa wa TBC.